Hasa Yesu alipokufa, anaposulubisha utu wa kale, lengo aubatilishe na mwili wako, ule mwili wa dhambi, yani mwili ambao ulidhoeshwa dhambi, mwili ambao umedhoeshwa mabaya, mwili ambao umezoeshwa uzinaa, mwili ambao umezoeshwa uzinzi, mwili ambao umezoeshwa maovu, mwili ambao umezoeshwa rushwa. Usipokula rushwa hautulii ofisini, mpaka apatikane mtu umgonge rushwa, mpaka atokee mtu umpige cha juu. Hapo ndipo mwili unasema ewa, maana yake umezoeshwa dhambi. Sasa Kristo alipokufa na kufufuka kwake, lengo wakati anasulubiwa au sulubishwa utu wako wa kale, vikasulubishwa pamoja naye, ili aubatilishe mwili wa dhambi. Usitumikie dhambi tena. Taja kwa imani. Kuna watu nguvu za Mungu zitapita kwenye moyo wako, na wengine watasikia hali ya kuzaliwa upya ikitokea kwenye mioyo yao, na wengine minyororo itakatika, minyororo ya dhambi itakatika. Sema nami kwa sauti kubwa, funika macho yako, omba nami kwa sauti, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Paza sauti yako, usiangalie kama mko wengi, angalia wewe umesimama mbele za Mungu peke yako. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako. E Bwana, ninanyenyekea kwako. Nimesikia neno lako, nami nimejua kabisa ya kwamba sikujali wewe. Na mimi naenda kukuombea nguvu ya ukombozi kwenye maisha yako. Funika macho yako, weka mkono wako kifuani. Baba, asante kwa ajili ya watu wako walioko hapa. Katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Haleluya. Huu ni waraka ambao Paulo anawaandikia kanisa la Mungu lililokuwa Rumi. Sasa unisikilize. Kwenye hii mistari tuliyosoma anawaeleza kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa pamoja naye. Unapomwamini Yesu, anawaonyesha kuwa sisi wakati Yesu anazikwa na sisi tulizikwa pamoja naye katika mauti yake. Na anasema kwa kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Anaona hakionekani kwao. Ndipo anajaribu kuwaeleza kwamba Yesu alipokufa, wapendwa, tulizikwa naye, na alipofufuka kwa utukufu wa Baba, ili sisi na sisi kupitia kufufuka kwake tuenende katika upya wa uzima. Tuenende, neno tuenende maana yake tuishi katika upya wa uzima. Kuna aina ya uzima ambao Yesu baada ya kufufuka ameuachilia, na ndio nataka uone leo, na nitakwambia kwa nini maisha haya ninayoyasema wako wengine hawayaishi, ijapokuwa wanasali, ijapokuwa wanaabudu, ijapokuwa wamepewa nafasi mbalimbali, na wengine inawezekana wanahubiri, lakini hata wanachokihubiri chenyewe hawakiishi. Na wengine inawezekana kabisa wanawaongoza wengine, lakini hata wanachokisema mdomoni hakipo kwao. Mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili, maana yake walikuwa hawajui. Anawaambia mkijua, mkijua. Na hapa sio lazima ni mtu aliye na utayari wa kujua. Anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie tena dhambi. Haleluya. Anasema mlijue hili neno. Anawaambia watu gani? Waliomwamini Yesu, kwamba utu wetu wa kale. Utu wa kale ni upi? Ni yale maisha ulikuwa ukiyaishi kabla ya kumwamini Yesu. Mlevi, mzinzi, muongo, kahuni, unaishi na vimada kabla ya kumwamini Yesu. Unaruhusiwa, una wanawake wengine wa nje na huku una mke wako mwenyewe, una wanaume wengine wa nje na huku una mume wako mwenyewe. Ule ndio utu wa kale uliobeba dhambi, uliobeba maovu. Kabla ya kumwamini Yesu, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unakunywa madawa ya waganga, unavaa hirizi, unafuata mifumo ya ukoo. Unaambiwa mwanamke kama wewe huwa hawezi kujifungua salama, lazima anywe dawa. Kwa hiyo anakuambia kabisa, anakuambia, anasema unajua kwenye familia yetu, kwenye ukoo, mtu anayepingana nao maisha yake yatakuwa mabaya. Kwa hiyo sawa nasali, lakini sitaki kugombana na ndugu zangu kwenye ukoo, kwa sababu hii dawa lazima kila mtu anywe. Hasa hivyo vitu ni utu wa kale, na unisikilize kwa makini, huo ndio unaitwa utu wa kale. Anawaambia mjue neno hili kwamba utu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na ule utu wa kale, anaeleza kwamba ule utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike. Kwamba wakati tunao utu wa kale tulikuwa na mwili wa dhambi, mwili wa dhambi, mwili ambao hautaki kulala kabla hujazini, hautaki kulala kabla hujafanya dhambi. Yaani usiposema uongo huo mwili haulali, mpaka umsemee mtu uongo ndipo unasema ewa, sasa naweza kutulia. Haujaenda kuzini, hauna usingizi, mpaka utafute mtu uzini naye ndipo unasema ewa, sasa naweza kulala. Sasa ulikuwa ni mwili wa dhambi ambao unakutumikisha, unakufanyisha usivyopenda. Unasema mimi sitaki kufanya hivi, lakini mwili ulio nao ni mwili wa namna gani? Kama una mwili wa dhambi, hata kama unasema mimi sitaki, ule mwili utakwambia nataka. Mwili ambao ulibeba sheria za dhambi, mwili ambao ulikuwa tayari kutii dhambi, ubatilike. Neno ubatilike maana yake uharibiwe, uondolewe, usiwepo. Kwa nini uondolewe? Anasema ili tusitumikie dhambi tena. Anajua anachotumikia, na huo ndio unaitwa sasa utumwa.
Maana yake unafanyishwa pasipo kupenda. Na haya yapo. Sasa unisikilize kwa makini. Unisikilize mtu wa Mungu. Tunapozungumza hivi vipengele viwili vizito, tuenende katika upya wa uzima, tusitumikie dhambi tena. Maana yake kuna wakati tulitumikia dhambi, lakini anasema msitumikie dhambi tena. Maana yake kikomo kitokee cha kutumikia dhambi. Lakini anazungumza juu ya kuenenda katika upya wa uzima. Na unisikilize hapa. Tunaposema kuenenda katika upya wa uzima, aina ya uzima ambao Yesu anausema hapa kupitia mtumishi wake Paulo, aina ya uzima ambao Yesu aliuleta, sikiliza, ndani yake hazungumzi habari ya uzima wa roho yako hivi, kwa maana ya roho yako tu kuwa nzima, kwa maana ya roho yako tu kuwa nzima. Na unisikilize, anazungumza uzima ambao unapoingia ndani ya roho yako, unapoingia ndani yako, ule uzima wenyewe umebeba nuru ya kuondoa giza ambalo lilikuwa limepata nafasi ya kuua maisha yako. Na ile nuru inapopenyeza ndani ya roho, inapopenyeza ndani yako, ile nuru inayaondoa matendo ya giza na inaanza kutengeneza matendo ya mwili, ya roho. Kwa lugha nyingine inatengeneza matendo ya nuru, inaondoa matendo ya giza. Kwa lugha nyingine inaondoa tabia na mifumo ambayo giza liliweka ndani yako, inaleta tabia na mfumo wa nuru. Mfumo wa nuru maana yake ni mfumo wa Mungu mwenyewe unaanza kutengenezeka ndani yako. Ndio maana unashangaa yule binti aliyeitwa kahaba, ghafla unasikia ni mhubiri wa Injili. Ndio maana unashangaa yule aliyekuwa mchawi, ghafla ni nabii wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu amepokea uzima mpya ndani yake, uzima ambao umebeba nuru ndani yake, nuru ambayo imeua tabia za giza na imeleta tabia za Mungu ndani yake. Paulo anawaambia kanisa la Rumi, mjue neno hili, mpaka ulijue neno hili, kwa sababu wengine hapa mmezaliwa kanisani tu, hata matambiko tu unasimuliwa, unaonaga tu baba zako wanasema kulikuwa na matambiko, hata huyajui. Usikuzaliwa kanisani na kutojua matambiko, usifikiri ndio uko salama. Lazima ujue hili nalokwambia. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wameanza kuielewa hii lugha nasema? Haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Biblia inasema vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, mstari wa 4, wa 4 mpaka wa 5. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Anazungumza ndani ya nani? Ndani ya neno aitwaye nani? Aitwaye Yesu. Kulikuwa na nini? Uzima. Kwenye ile Warumi anasema vivyo hivyo tuenende katika upya wa uzima. Tunaona huo uzima, anazungumza huo uzima umebeba kitu gani ndani yake. Kwenye Yohana 1 mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ule uzima ulikuwa nuru ya watu, ule uzima ulikuwa nuru ya watu, ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kumbe ule uzima anaosema tuenende nao, tuenende katika upya wa uzima, huo uzima ndani yake umebeba nuru, umebeba nuru, umebeba nuru, umebeba nuru. Ule uzima anasema ndani yake kulikuwemo na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Maana yake nini? Mtu anapompata Yesu, Yesu anampa uzima. Ndani ya ule uzima kuna nuru. Amesema na hiyo nuru ni nuru ya watu. Alafu mstari wa 5 anasema nayo nuru, nayo nuru. Nuru gani? Nuru iliyopatikana.
Ndani ya uzima. Nuru iliyopatikana ndani ya uzima sio nuru iliyopatikana kwenye kipawa, sio nuru iliyopatikana kwenye mahubiri, sio nuru iliyopatikana kanisani, sio nuru iliyopatikana kwenye kwaya, sio nuru iliyopatikana mahali popote. Anasema nuru ndani ya uzima kulikuwako nuru. Nuru inayopatikana wapi? Ndani ya uzima. Uzima uliotoka kwa nani? Kwa Yesu. Anasema ndani ya uzima kulikuwako nuru, nayo hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake unapopokea uzima huu ambao Paulo anausema kwenye Warumi, ndani yako kinazaliwa kitu kinaitwa nuru. Ile nuru sio nuru kama mwanga huu, ile ni nuru ya Mungu, ile ni nuru ya Mungu, ile ni nuru ambayo kazi mojawapo ni kuja kuliondoa giza kwenye maisha yako, ili maisha yako yasinyanyaswe na giza, maisha yako yamilikiwe na nuru. Haleluya! Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana anasema tukienenda. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Anasema kule kufufuka kwake kwa utukufu wa Mungu Baba, anasema vivyo hivyo na sisi baada ya kufufuka kwake tunapomwamini tunapokea uzima ili tuenende katika upya wa uzima. Haleluya. Hasa huo upya wa uzima tuenende, maana yake tuishi katika upya wa uzima. Unapoishi katika upya wa uzima, nguvu za giza hazina nafasi kwenye maisha yako. Unisikilize, hata kama unazaliwa kwenye ukoo wa kichawi, kitakachopambana na wale wachawi sio wewe, ni ile nuru iliyoko ndani yako iliyozaliwa na uzima ambao Mungu ameuweka. Na ghafla unashangaa wale shangazi zako walikuwa wanakupa zawadi, wanakukasirikia, wanasema huyu binti ni mbaya sana, huyu binti hafai tena. Kwa nini haufai? Kwa sababu walizoea ukilala wanakubeba wanavyotaka, wanakupeleka kwenye mashamba, wewe ni kama danadana hivi, wewe unakaliwa kaliwa, ni kama kakigoda hivi, usiku umelala wanakuweka, wanakukalia mgongoni, ukiamka asubuhi unajinyosha nyosha, unasema hali yangu ni mbaya, alafu wanasema wewe endelea tu bwana, hayo ni mambo ya kawaida, kunywa diclofenac, kunywa dawa za maumivu. Kumbe wanajua wanachokufanya. Saa uzima unapoingia ndani yako, nuru ya Mungu inaanza kung'aa ndani yako. Wanapojaribu kuja kufanya walivyozoea, wanakutana na ile nuru iliyoko ndani yako, ghafla wanasema huyu ni mbaya. Na kwa nini watu wanafikia hapo? Ni kwa sababu wamepoteza hali ya kumjali Bwana. Hawamjali Mungu. Hata wakija ibadani namna hii wanafikiri wamekuja kuhudhuria ili mchungaji ajue nani yupo nani hayupo. Sikiliza, sisi hatujagi ibadani ili kuhudhuria, tunakuja ibadani kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu tunamheshimu Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima ujifunze kumjali Bwana. Mtu anayemjali Bwana, utaona kuna wazee hapa wana shughuli nyingi, wana kazi nyingi, wengine wana ofisi zao, wana biashara zao, lakini kwa sababu ya ule moyo wa kumjali Bwana utashangaa sana. Kwenye nafasi yako hiyo hiyo unakuta kiburi cha uzima kimeingia. Unajua nilitingwa sana, kwa hiyo sikupata muda kazini, kwa hiyo nikasema nini, kwa hiyo. Haya, wengine sisi tuna shughuli zetu wenyewe, tumejiajiri, tuna maduka yetu wenyewe, wengine tuna kazi zetu wenyewe. Unaambiwa semina saa ngapi? Saa 8. Semina saa ngapi? Saa 9. I have an appointment. Nina appointment muhimu sana, nataka nikajaze bookish, nikajaze zile checkbook. Kuna check natakiwa niziandike za mamilioni pale. Of course kwenye seminar, of course nitaenda kesho kwa sababu nina an appointment muhimu sana. Appointment muhimu. Unasema mbona mimi namwamini Mungu sioni akinipigania? Vitu vilivyokukwamisha umeacha kumjali Bwana. Fungua kitabu cha Samueli. Madhara ya kutokumjali Bwana ndiyo yanayosababisha kile ambacho Yesu alikizaa baada ya kufufuka kwake tusiwe nacho. Samueli wa kwanza. Fungua Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 12 na ule wa 17. Sura ya pili mstari wa 12 na ule wa 17. Neno la Mungu linasema, utaandika tu haraka haraka kwa sababu ya muda. Neno la Mungu linasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Mstari wa 17. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Walidharau sadaka ya Bwana. Nataka unisikilize hapa. Anasema wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa. Wasiofaa wapi? Mbele za Bwana. Walikuwa watu wasiofaa kitu. Unaelewa Mungu anaposema wasiofaa kitu? Yaani hawafai hata kufagia ndani ya hekalu. Hawafai kitu. Walikuwa watu wasiofaa. Kwa nini watu wasiofaa? Anasema jambo moja baya walilokuwa wanafanya, hawakumjali Bwana. Hawakumjali. Kumjali Bwana maana yake nini? Kumthamini Mungu, kumthamini Bwana na vitu vyake. Yaani huwezi kusema namthamini Bwana wakati vitu vyake huvithamini. Kumthamini Bwana na sauti yake na neno lake na mambo yake anayoyataka. Unapoyapa kipaumbele, kuthamini maana yake nini? Kuvipa vitu vya Bwana kipaumbele na kuviheshimu na kuvipa nafasi kwenye maisha yako. Uone kwamba Bwana ndiye kila kitu. Unapompa heshima Mungu na kumuona ndio kila kitu, kwa lugha nyingine tunasema wewe unamjali. Umewahi kusikia mwanamke analalamika anasema, yani mume wangu hanijali? Unaelewa lugha yake maana yake ni? Unajua ile lugha ya mwanamke akisema mume wangu hanijali, maana yake nini? Maana ya kwanza, hampi matunzo. Maana ya pili, hamsikilizi. Yaani mama anaumia, anasema haya maumivu naenda kuyatua kwa mume wangu. Mume wangu, kuna jambo linanitesa sana. Ah, we, kaa chini. Mume wangu samahani. Tulia. Watu tuko na stress zetu hapa, unatuletea mambo ya kike hapa. Mume huyu anamwambia achana na mambo ya kike hayo, weka pembeni. Mume wangu samahani, mume wangu, kuna jambo limenitokea kazini. We, mambo ya kazini kwako achana na mimi, mambo ya kazini kwako sijamaliza huko huko kazini. Ya nini? Unaona huyu mwanamke anaanza kuumia moyoni. Alafu angalia lugha atakayosema, mume wangu hanijali. Kwa nini anasema hanijali? Maana yake hanisikilizi, hanitunzi, haniheshimu kama mke, hanithamini. Hujai kuona kuna aina ya wanaume ambao akitokea mwanamke mwingine utasikia, yani yule, unaona yule mama yuko vizuri, amependeza, ana heshima. Akamwambia, we mama una shida gani? Una shida gani? Yaani anauliza shida za mwanamke mke wa mwenzake. Haulizi mke wake una shida gani. Anaenda kuuliza shida za mwanamke mke wa mwingine. Mama una shida gani? Yani mtumishi wa Mungu, unajua nilikuwa na shida hii jamani. Yani shida gani kwani? Unajua kule kwenye kikundi chetu sijui cha kuchangiana, yani nimekwama, nimejikuta niko kwenye madeni, sijarejesha mrejesho wa siku mbili. Pole sana. Unajua we mama ni mzuri sana pale kanisani, unavoimba, unavomtumikia Mungu. Pole sana mama wa watu. Kwa hiyo ulikuwa unataka kurejesha marejesho gani? Marejesho ya 300,000. 300,000. Kwa ulikuwa unataka za nini? Nitaka niazime. Mimi sikuazimi mama. Mungu tu akubariki. We nenda na hizo 300,000. Mke wake ana shida ya 150,000 hata hajaiongea. Lakini kaenda kupewa mwingine 300,000. Kapewa na sifa juu. Unaelewa maana yake? Sasa huyu mama bahati mbaya watu wanapitia si nimekutana na yule mama pale kanisani kwa kweli. Yaani kanisimulia mambo anayopitia, nikaona nimsaidie 300,000. Alafu mama watu wanasema, yaani huyu mume wangu hata hajanisikiliza mimi. Mimi nilikuwa na shida ya 150,000 tu. Mpaka nimeenda kukopa kwa wengine. Lakini yeye kawapa wengine msaada. Unajua yule mama anaingia na nini moyoni? Mume wangu hanijali. Karudi kwake ukakuta Mungu anakufurahia kuliko mtu ambaye hasemi uongo, hazini, Halogi, hafanyi uchawi, lakini hamjali. Yaani yeye hamjali Mungu. Huyo anakuwa mbaya. Kwa kilichoangamiza wana wa Eli ni kutokumjali Mungu aliye hai. Na ndio maana Biblia inasema ule mstari wa 17, dhambi yao ilikuwa mbaya sana, ilikuwa kubwa sana mbele za Mungu. Hasa dhambi gani ilikuwa kubwa mbele za Mungu? Ya kutokujali. Biblia inasema hawakujali sadaka ya Mungu, hawakujali sadaka ya Bwana. Hasa sisi kuna sadaka moja Mungu ameitoa kwa kupenda kwake, sadaka ya mwanae kufa msalabani, lakini leo hatujali. Yesu ametolewa kama sadaka ya Bwana kwenye msalaba, lakini watu hawajali. Unawaambia watu tubuni, muache mabaya leo. Kwani kuna shida leo? Hawajali. Hasa angalia, ile zinaa unayofanya sio shida kubwa sana. Shida kubwa ni vile unavyofanya alafu humjali Bwana. Kwa sababu ukianza kumjali Bwana, hofu itakuingia moyoni kwamba huyu Mungu ninayemthamini namna hii, kwa nini nimfanyie hiki? Huyu Mungu ninayemthamini namna hii, kwa nini niseme uongo? Huyu Mungu ninayemthamini namna hii, kwa nini nifanye uasi
Kwa namna hii? Kwa hiyo unapomjali Bwana, moja ya tabia itazaliwa ndani yako ni hofu ya Mungu. Tabia nyingine itakayozaliwa ndani yako, tabia inayotokana na kumjali Bwana. Sikiliza, hofu ya Mungu nambari 1, sawa? Itajaa tabia nyingine ya kujitoa wewe kwa hiari. Sema kujitoa mimi. Yaani unajitoa wewe mwenyewe. Mchungaji akisema jamani, yani hapa labda tutakuwa na jambo fulani, yani wewe hata kama una hela unaanza kutafuta kwa mchungaji. Mchungaji, mimi sina hela, lakini ile jambo limenigusa, niko tayari kwa ajili ya Mungu, nifanye kitu gani na mimi? Yani mtu anauliza
afanye nini? Maana yake amejitoa kwa ajili ya Mungu, amejitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya Mungu. Yaani Bwana, cha kwanza wana hofu ya Mungu, cha pili wanajitoa wenyewe na kutoa vitu walivyo navyo kwa ajili ya Bwana. Wanatoa vitu walivyo navyo kwa ajili ya Bwana, wanajitoa wenyewe. Nilikuwa nakupa mifano ya baadhi ya watu wakubwa wakubwa tu katika ulimwengu wa mwili duniani, lakini cheki walivyokuwa wanatoa muda wao kwa ajili ya Bwana. Maana yake wamejitoa wao, hawajali vyeo, hawajali uchumi, hawajali pesa walizo nazo, lakini wanajua vyote vitapita, ila tutarudi kwake aliyetuumba. Kwa hiyo wanajitoa wao, wanatoa na vitu vyao walivyo navyo. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo unaweza ukasingizia ukasema ninauguza, utakutana na watu wanauguza kuliko wewe, wana wagonjwa majumbani kwao, lakini inapofika saa ya Bwana wanajisahau wao, wanasahau na vitu vyao, wanasema Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Kwa kuwa tukimpata Mungu anaweza tutoa kwenye misiba, anaweza tutoa kwenye mateso. Kwa hiyo wanampa Mungu kipaumbele namba moja.
Tabia ya pili, ya tatu ya mtu anayemjali Bwana, anajiepusha na dhambi. Mwambie kujiepusha na dhambi.
Hachekelei dhambi, haikumbatii dhambi, anakuwa tayari kuachana na dhambi, anakuwa tayari kwamba ninajali kile Yesu alifanya msalabani na achana na dhambi kuanzia sasa. Huyo ni mtu anayemjali Bwana. Ndio maana kwenye
ile sura ya 2 mstari wa 3
unasema sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, tutapateje kupona?
Nataka Mungu anifungue, nataka Mungu aniponye. Mungu anasema utapateje kupona kama hujali wokovu mkuu namna hii? Maana yake kama huthamini, kama humpi Mungu muda, kama hujitoi kwa ajili ya Mungu, kama hutaki kuachana na dhambi, kama hukasiriki dhambi, Fikiria, angalia, leo unachekelea kufanya dhambi. Unaweza ukamkuta mtu baba mzima au mama mzuri ameolewa, lakini anafanya dhambi ya uzinzi kabisa. Unakuta kijana binti mzuri yupo kanisani, lakini ana mahusiano na wanaume waliooa. Waliooa kabisa. Wanaume waliooa ndio wanaomvisha, na yuko kanisani. Yuko kanisani anachezea ndoa ya mtu mwingine.
Utapateje kupona? Alafu unasema Bwana na anisaidie, Bwana abariki maisha yangu, Bwana afungue maisha yangu, Bwana afungue watoto wangu. Utapateje kupona usipojali?
Kwa hiyo madhara makubwa ya kutokujali, tumejikuta tuko chini ya laana. Tena sio laana kwetu sisi, laana mpaka kwa vizazi vyetu. Laana ni madhara makubwa. Tumejikuta tuko chini ya laana, hatuishi kile Kristo alifanya. Kristo alipokufa na kufufuka alileta baraka kwenye maisha yetu. Ametubariki kwa baraka zote za rohoni ambazo zinatakiwa kuonekana
Kwenye maisha yetu, na sio kukaa chini ya laana. Leo giza linashambulia maisha yetu kwa sababu hatumjali Mungu.
Unajitoaje kwa ajili ya Mungu? Mwahi kuona mtu akipata pesa, cha kwanza anawaza nina deni gani? Kamwangalie mtu aliyeajiliwa akipata mshahara, cha kwanza anayenidai. Alafu akishatoa wanaomdai anagundua ametoa pesa zote, paka ametoa na fungu la 10, alafu anasema najikopesha fungu la 10 tamtolea Bwana mwezi ujao. Wewe unamkaba Mungu roba kwenye fungu la 10. Yaani unamkaba kabisa, unamwambia Mungu sikupi fungu la 10 hapa, patachimbika. Najikopesha mwenyewe, alafu wewe nitakupa mwezi ujao. Alafu kesho unakuja kanisani,
Mungu gusa maisha yangu.
Atayagusaje? Ndio sababu huwezi kutoka kwenye madeni, huwezi kupata breakthrough. Lazima ujifunze kumjali Mungu kwanza. Haijalishi unapita wapi, haijalishi uko kwenye machozi, haijalishi uko kwenye mapito, haijalishi uko kwenye hali mbaya. Mpe Mungu kipaumbele, mpe Mungu nafasi. Mungu hata kuacha. Hajawahi kumwacha mtu aliyezalaulika alafu akamsamini Bwana. Unajua watu wanaweza kukudharau, lakini wewe msamini Bwana. Wewe mpe Mungu kipaumbele, wewe mjali Bwana. Wakati watu wanakunyanyasa, wakati unaona mambo hayaeleweki, wakati kila jambo limevurugika kwenye maisha yako, mgeukie Bwana, mwambie Bwana, mimi nakupa moyo wangu. Mwambie Bwana, mimi nakupa thamani. Mwambie Bwana, nataka nikupe kipaumbele, nayaweka maisha yangu pembeni, wewe uwe kipaumbele namba moja. Na kueleza huyu Mungu ambaye tunasema habari zake hawezi kukuacha hivi hivi. Hakuna aliyemthamini akaachwa na Mungu. Hakuna aliyeamua kuhakikisha na mheshimu Mungu kwenye maisha yake alafu Mungu akamwacha. Na ndio maana ninatamani kwenye ibada hii wale wote ambao mioyo yao inaamua kuanza kumheshimu Mungu, na Mungu awakumbuke kwenye maisha yao. Wale ambao mioyo yao itaanza kumthamini Bwana, oh, Bwana akawatazame, Bwana awaone mahali walipo, Bwana aione ndoa zao, Bwana aone watoto wao, Bwana aone na maisha yao, wasiwe vile kama walivyokuwa mwanzo.
Dhambi na wanyanyasa, dhambi na wavuruga, wengine wanaitumikia pasipo kupenda. Lakini asubuhi ya leo Bwana umesema nao kwamba ulipofufuka kusudi kubwa ilikuwa ili na wao waenende katika upya wa uzima, uzima ambao nuru yako iko ndani yake, uzima ambao utabadilisha maisha yao, uzima utakaowatenga na madhabahu za giza, uzima utakaowatenga na mashetani, uzima utakaowatenga na laana, uzima utakaowatenga na maasi, uzima utakaowatenga na nguvu za giza. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo na mchana wa leo, kwa kuwa wamesikia neno lako, fufua mioyo ya watu hawa, fufua na roho zao, fufua na maisha yao, ili wapate kupokea uzima. Wape neema ya kutubu na kurejea kwako Bwana, wape neema ya kutengeneza maisha yao, wape neema ya kufunguliwa, wape neema ya kuinuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Aliye hai, damu ya msalaba, damu ya agano, damu ya ukombozi, damu ya utakaso, damu, damu, damu iliyobeba dhabihu ya haki. Hiyo damu ya Yesu ipite kwenye maisha yao, hiyo damu ya Yesu ipite kwenye nafsi zao, hiyo damu ya Yesu ipite kwenye roho zao, hiyo damu ya Yesu iachiliwe ndani yao, damu ya Yesu inayoleta haki, damu ya Yesu inayokomboa, damu ya Yesu inayorejesha, damu ya Yesu inayofanya upatanisho. Ninaiachilia juu ya vijana, juu ya wazee, juu ya wanawake, juu ya watoto, juu ya mabinti, kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Bwana. Funika macho yako unisikilize.
Taja kwa imani. Kuna watu nguvu za Mungu zitapita kwenye moyo wako, na wengine watasikia hali ya kuzaliwa upya ikitokea kwenye mioyo yao, na wengine minyororo itakatika, minyororo ya dhambi itakatika. Sema nami kwa sauti kubwa, funika macho yako, omba nami kwa sauti, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu.
Paza sauti yako, usiangalie kama mko wengi, angalia wewe umesimama mbele za Mungu peke yako.
Sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako. E Bwana, ninanyenyekea kwako. Nimesikia neno lako, nami nimejua kabisa ya kwamba sikujali wewe. Ninaomba unisamehe juu ya uovu wangu na dhambi yangu iliyotawala kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Paza sauti yako,
Sema kwa damu ya Yesu unitakase Bwana. Mchana wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu Bwana, uwe Bwana na mkombozi na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa mimi ni wako na kukubali wewe. Ninamkataa shetani na mambo yake yote, na mambo yote ya dunia hii ninayakataa. E Bwana, mimi ni wako, unitakase na unikomboe tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimi naenda kukuombea nguvu ya ukombozi kwenye maisha yako. Funika macho yako, weka mkono wako kifuani.
Baba, asante kwa ajili ya watu wako walioko hapa, wewe, wanaume na wanawake na vijana na mabinti walioko hapa Bwana, mioyo yao imenyenyekea kwako mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwasamehe, lakini ninakushukuru kwa nguvu ya ukombozi na nguvu ya agano jipya unayoiachilia ndani yao, na kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo nguvu ya uasi na giza lolote kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu aliye hai, toka na uachie maisha yao kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu, damu ya Yesu aliye hai. E Bwana, nuru yako na iangaze kwenye mioyo yao, juu ya watu hawa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Za giza, achia maisha yao, achia fahamu zao, achia familia zao, achia watoto wao. Maagano yoyote ya uovu wa asili ninayavunja kuanzia sasa.